Karibu halmashauri zote zina mabwawa ya samaki pale ambao wengine wameshaweka samaki zao pale na nini. Kwa hiyo hiyo ni matarajio yetu, ni kwamba itaenda kuwa ni ilmu kwa maeneo ya Watanzania wenzetu wa Morogoro kwamba kuna fursa hata za kuwa wavuvi na wafugaji wa samaki huko hata kwenye maeneo yao ambao unaweza kusema ili eneo hapa sasa nafugaje samaki. Kumbe ukiwa na eneo ambalo maji ya mvua yanakusanyika kwa wingi, ukatengeneza bwawa lako pale, ukalitengeneza kiutaalamu, unaweza kujikuta una uzalishaji wa samaki ukiwa na samaki 2000, 3000 katika bwawa moja umelichimba, ukitoka pale samaki wale 3000 wanakupa tani moja ya samaki, kilo 1000 ya samaki. Sasa kama kila kilo moja ya samaki ni shilingi 7,000, sasa wewe kwa ufugaji huo unaweza kujikuta uko katikati ya Kilosa au uko Dumila, lakini wewe ni mfugaji wa samaki kwa utaratibu huo. Sasa elimu ile ndio tunatarajia kwamba watakuja Nanenane na wataiona. Pia tunatarajia kwamba tuwe na bidhaa za misitu za aina mbalimbali ambazo zitaoneshwa hapo kama asali na nini kadhalika. Kwa hiyo kimsingi naendelea kuwasisitiza Watanzania wenzangu wa Morogoro na Tanga na Pwani na Dar es Salaam kwamba wahamasike katika hizi siku 10 kuja kwenye maonyesho haya ya kanda, na ni matarajio yangu kwamba watafurahi na watafarajika kwa yale waliyoyaona, na kwamba wakitoka pale wataenda kutumia elimu hiyo kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wao. Tuna zao la vanila. Nilikuwa nazungumza na balozi wa Japani hapa na anataka kutuunganisha na watu wa vanila, wanataka vanila kutoka Japani. Kuna watu wa kahawa. Watu wengi hawajui kwamba kahawa zama hizo za zama za kale Morogoro ilikuwa inazalisha kahawa nzuri sana. Kuna watu hawajui kwamba Morogoro hii inazalisha karafuu nzuri sana, pilipili mtama mzuri sana, iliki, nani hizi darasini, jinja hizi nini, tangawizi.
Iliki, mdalasini, tangawizi.
Yaani unajua Morogoro ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu alitususia akasema, haya ngoja niwaone wana binadamu walivyo. Morogoro hapo yani ukichukua ukikata hivi kwa mfano kipande cha nywele ukatupa hapo chini, ukirudi utakuta mti umeota nywele. Kila kitu kinakubali Morogoro. Naweza nikakwambia nitafutie zao lolote ambalo Morogoro halikubali. Lazima utapata in one point in Morogoro or another hilo zao linakubali.